Bwana, sakata la mtu mzima Rayvanny Vanny Boy limezidi kuwa kubwa na limeweza kumfikia mtu mzima Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuzungumza kitu kuhusiana na swala hili ambalo linamhusu mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Chui kutoka WCB. Bwana, najua unataka kujua kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amezungumzia kipi kuhusiana na kijana wake huyu na sakata hili ambalo limeweza kumkumba kuhusiana na mtoto wa Kajala anaofahamika kwa jina la Paulina, ambako inasemekana kwamba wana date na wanatoka katika kimapenzi na mwanadada huyo Paulina. Bwana, hii ni Infotainment Chamber ya Msafi Media. Huku ndo unaweza kupata udaku na habari zote mbalimbali kuhusiana na wasanii wetu wa Bongo na walioko nje ya Tanzania pia. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Bwana, mimi nataka kuweza kukupa kitu ambacho kimetrending katika mitandao ya kijamii, kimeweza kushika headline kubwa. Bwana, siku chache zilizopita kuna posti ambazo ziliweza kupostiwa na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy akiwa na mwanadada Paulina wakiwa wanafanya maravidavi design fulani hivi, ambako yaliweza kuposti ile posti ile bwana, iliweza kushika headline kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia wengi hatukuweza kushtuka sana kwa sababu ilikuwa ni tarehe 14 siku ya wapendanao. Kwa hiyo kila mtu aliweza kuweza kuonyesha kile ambacho anakipenda kwa siku kama ile ya tarehe 14 siku ya wapendanao. Bwana, tukamwona mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ambako aliweza kuposti picha akiwa na mwanadada Paulina, picha I mean video akiwa na mwanadada Paulina, design fulani kama vile wanashikana shikana, ambako picha hiyo bwana iliweza kushika headline kubwa sana katika mtandao wa kijamii na watu wengi wakaweza kumtupia lawama Rayvanny, kumwambia kwamba yule alikuwa ni mtoto mdogo, kwa kila anachokifanya ilikuwa si umri wake. Lakini hiyo sio issue sana. Issue ni kwamba inavyofahamika kwa sasa hivi ni kwamba headline iliyoshika kubwa sana katika mtandao ni kumuhusu mtu mzima naye Harmonize, ambako kwa sasa hivi naye anatoka na mahusiano na Kajala, ambako sasa mashabiki wameweza kusema kwamba kuna chochote kinaweza kikatokea baina ya Rayvanny na Harmonize, ambako kwa sasa hivi Rayvanny akimwona Harmonize naye tunaweza kusema kwamba ni babake mkwe. Sasa mtu mzima Diamond Platnumz, kama tunavyofahamu kwamba Rayvanny Vanny Boy Chui kutoka WCB yuko katika uongozi wa WCB. Mtu mzima Diamond Platnumz ambako ndo CEO wa lebo hiyo ya WCB kwa sasa hivi ndiye bosi wa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Kwa hiyo naye tulitaka kujua kwamba ni kipi ambacho angeweza kuweza kujibu ama kusema, na si kawaida mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kujibu ama kusema chochote kuhusiana na masuala kama haya, kwa sababu peji ya mtu mzima Diamond Platnumz ni peji ambayo inamuingizia pesa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo uaga kukitokeaga skendo kama hizi inakuwaga ni ngumu sana kuweza kuposti ama kuweza kujibu kwa mashabiki na watu wengine kama hivyo kuhusiana na swala hii, masuala kama haya yanapotokea, kwa sababu peji yake huwa inamuingizia pesa, kwa hiyo hatakagi kuweza kuchafua peji yake. Lakini imekuwa ni tofauti katika swala hili la mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, ambako baada ya skendo hii kuenea sana na watu wengi sana kuweza kudili kuweza kusema kwamba Rayvanny amefanya kitu ambacho sicho na vitu vingine kama hivyo, na mashabiki kuweza kukuza swala hili likawa kubwa sana, ambako kwamba mpaka mtu mzima Rayvanny Vanny Boy naye anazidi kuchanganyikiwa kwa hiki ambacho kimeweza kutrending katika mitandao ya kijamii. Mtu mzima Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram naye akaona sio kesi aweze kulizungumzia swala hili na aweze kuwaweka sawa mashabiki, maana mashabiki wengi walikuwa wanahamu kuweza kusikiliza kile kitu ambacho mtu mzima Diamond Platnumz atakizungumza, ama mtu mzima Diamond Platnumz nini ambacho anaweza kukiongelea. Ukizungumzia bwana kuhusiana na swala la mahusiano ama mapenzi, mapenzi bwana tunavyojua kwamba huwa hayanaga umri, lakini the way vile kwamba kitu ambacho unakifanya na unavyotaka kujiingiza kwenye mapenzi, tunaangalia kwamba ni kipi ambacho unataka kukifanya, mapenzi au ni vitu vingine tofauti na mahusiano. Kwa Paulina bwana imekuwa tofauti kwa sababu umri wa Paulina ni umri, ukiangalia unaweza ukasema kwamba ni mdada wa umri mkubwa, lakini huwezi kuamini kwamba ukiambiwa kwamba amezaliwa 2014, ukipiga mahesabu inakuja kwenye miaka 17 au 18. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba ni mdada design fulani vile ameshafikia wakati wa kuweza kuvunja ungo, kwa hiyo ana haki na stahili ya kuweza kuingia katika mahusiano haya, lakini ni the way yeye mwenyewe tu anavyoamua kwamba design gani kwamba anaweza kuingia mapenzi hayo na kuweza kuamua kufanya kipi kile ambacho anakiona yeye mwenyewe kiko bora zaidi. Lakini Mashabiki wameweza kukifanya kitu hiki kikawa tofauti sana kwa Paulina na kukiona kwamba pengine imeweza ikawa ni issue kubwa sana, na mashabiki wengi mastaa wameweza kuzungumzia kitu hiki na kuweza lawama nyingi sana zimeweza kumkuta mtu mzima Rayvanny Vanny Boy kuhusiana na swala hili na kudai kwamba umri wa Paulina na Rayvanny ni vitu viwili tofauti. Lakini tukivuta taswira tunaangalia kwamba umri wa Rayvanny pamoja na Harmonize haujapishana sana, ni design fulani kama vile wanalingana. Je, kwa Harmonize kuweza kutoka na mwanadada Kajala, swala hili nalo pia ni swala la kulifikiria mara mbili mara tatu, mpaka mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuingia katika ukurasa wake wa Instagram kuongelea issue hii. Ni kwamba ameona design fulani kwamba inastahili kuweza kuongelewa, maana ili sakata bwana limezidi kuwa kubwa sana na sio vizuri kwa mashabiki kuweza kulifanya swala hili likawa kubwa. Tukiingia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Diamond Platnumz bwana ameweza kuongelea swala hili na kuweza kusema kwamba kuna watu ambao wanaweza kumng'onga msanii wake bwana, lakini the way kwamba Diamond Platnumz ameweza kuliongelea ni kwamba design fulani kama ameweza kuwapa somo mashabiki na pia wale ambao wanaweza kumdisi msanii wake kuhusiana na swala hili, lakini pia ameweza kutupa fundisho kwamba mtu anavyotakiwa kuingia katika mahusiano anatakiwa kuwa na age ya design gani. Tunavyofahamu sisi mwanamke anatakiwa pale anapovunja hungo ndo anastahili kuwa katika mahusiano, na mwanaume bwana ni pale unapokuwa unajiona kwamba umebalee unaweza ukajihusisha katika masuala zima ya mahusiano, lakini japokuwa dini zetu huwa haziruhusu kufanya kitu kama hicho. Bwana, tukiingia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Dangote, Diamond Platnumz alianza kwa kusema kwamba nawasikia mtandaoni mnavyopayuka juu ya msanii wangu Rayvanny. Mimi ninavyojua Paulina yuko juu ya miaka 18, lakini pia amerisiti, hivyo yupo nje ya mfumo rasmi wa elimu. Maana yake hata mtu mzima wa miaka 40 anaweza akarisiti jamani, na akaenda kidato cha tano kama akipenda, kama akipenda na hata akiwa na watoto 7. Kwa hiyo tusiwe tunaongea tu alafu umri sio issue sana, kikubwa ni mapenzi tu binafsi. Binafsi mimi bosi wake nimekupa baraka chui wangu. Inavyoonekana ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz kwamba anasema kwamba nawasikia mtandaoni mnavyopayuka na kuhusu msanii wangu, ni kwamba hili issue bwana imezidi kuwa kubwa na mashabiki wameweza kuzungumzia issue hii kubwa sana. Ni kwamba yeye akachukulia kwamba ameona kwamba design fulani mashabiki ni kama wanapayuka kuweza kumsema msanii wake Rayvanny Vanny Boy. Akasema pia ninavyojua Paulina yuko juu ya miaka 18, lakini pia amerisiti, hivyo pia iko nje ya mfumo rasmi wa elimu. Na tunavyojua kwamba mtu unavyomaliza darasa la 7 na kuingia form 1 mpaka form 4, ukimaliza form 4 kama matokeo yako design fulani kama hukulizika nayo na hukuyapenda unaweza ukalisiti, na ndivyo ilivyotokea kwa mwanadada Paulina. Paulina ukimpigia mahesabu kwa umri ambao tumeambiwa amezaliwa na skendo ambazo zinaendea katika mitandao ya kijamii, tunaweza tukasema kwamba ni vitu viwili tofauti. Paulina huenda ikawa ana zaidi ya miaka 18, ambako ukipiga mahesabu kuanzia darasa la 7 mpaka kufikia darasa la kwanza mpaka kumaliza la 7, form 1 mpaka form 4, hatimaye kuja kurisiti, ni umri wa zaidi ya miaka hata 18 kuweza kupita. Kwa hiyo umri wake unamruhusu, na unapokuwa umemaliza form 4 matokeo hayajatoka vizuri ukaanza, ni muda wa kurisiti na unakuwa uko nje ya mfumo rasmi wa elimu. Kwa hiyo ni kwamba unaweza ukarisiti na umri wako unaruhusu kuingia katika mahusiano, kwa sababu tumeona wanaorisiti wengi wanaingia shule wakiwa ni wajawazito, wengine wakiwa na watoto pia. Kwa hiyo hiyo sio issue sana ya kuweza kumtetemesha mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Lakini pia akasema mtu mzima wa miaka 40 pia anaweza akarisiti jamani, na akaenda kidato cha 5 kama akipenda, akiwa hata kama akiwa na watoto 7. Kwa hiyo tusiwe tunaongea tu alafu umri sio issue sana, kikubwa ni mapenzi. Binafsi mimi bosi wako nimekupa baraka chui wangu. Ni kwamba inavyoonekana mtu mzima Diamond Platnumz yeye kwa posti yake ambayo ameweza kuiposti ameridhika kwa kile ameichokifanya mwanae Rayvanny Vanny Boy, kwa sababu amesema umri sio issue sana. Huenda ikawa yeye mwenyewe pia ameitetea nafsi yake, kwa sababu ukivuta taswira nyuma, mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Mama Tiffah, Zari the Boss Lady, umri wa Zari na wa Diamond Platnumz ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ikawa sio issue sana, na watu wengi walijadili, lakini mwisho wakaona kwamba mapenzi bwana Hayanaga umri, yoyote anaweza akapenda. Uzuri ni Tanzania yetu bwana, haibagui, unaweza ukampenda hata kichani, the way wewe mwenyewe unavyoamua kuonyesha mahusiano kwa mtu huyo. Ndio kitu ambacho ameweza kukiongea mtu mzima Diamond Platnumz, na kimekuwa kimetrending sana katika mitandao ya kijamii, na sisi tukaona kama Msafi Media sio mbaya tu kuweza kukufikishia wewe shabiki ambaye unafuatilia habari zetu. Bwana, hii karibu katika Infotainment Chamber ya Msafi Media. Humu unaweza ukapata habari mbalimbali za wasanii wetu wa ndani na nje ya Tanzania yetu hii. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu.